Kwenye kombe la shirikisho. Sasa wewe ndugu yangu, klabu bingwa, watu hawakunielewa. Watu walisema wewe unaleta hadithi za kale, especially hao watu wa upande wa pili. Sasa walionyeshwa kama klabu bingwa ni mapango. Umeona South Africa walichofanya wao upande wa pili. So walifunga goli lilikubaliwa. Ndio maana ya mapango. Umeelewa? Kwa hiyo lazima uwe na tochi. Tochi ni nani? Tochi ni uongozi. Lazima uwe na uongozi bora unakumulikia, jamani tunakwenda huku. Umeona Azam walichofanya? APR walisema mbovu ilipokutana na Simba. Kimewakuta nini Azam? 2-0 wamepigwa kule. Kwa nini? Kwa sababu hawana tochi. Kweupe. Umeelewa? Tuwa pamoja. Lakini Simba ina uongozi bora, ina benchi la ufundi bora, ina kikosi bora na mashabiki wa Simba tunajielewa. Na ndio maana umeona mechi ya kirafiki kiingilio 10,000 kwa 20,000. Umeona uwanja si umejaa? Mechi ya ligi si umeona mpaka watu wanashindwa, wanazuiliwa, geti linafungwa hiyo. Lakini wangekuwa wao wangewakuta wamekaa kwenye maduka mnaona wanasubiria huyu. Injinia atatokea wapi, atatokea wapi, aseme mechi bure. Si hatuingii bure. Ukiweka bure si hatuji. Yaani ndio Simba tulivyo. Ukiweka bure hatuji. Jezi umeiona hii? 45,000 hii. Jezi zao sasa hivi zinauzwa 27,000 mpaka 25,000. Hii jezi mpaka leo hii 45, lakini watu tunanunua. Kwa sababu gani? Tunaipenda timu yetu. Shabiki bora ni yule ambaye anayejua kuisupport timu yake. Ili uisupport timu ununue merchandise za timu. Na ndio maana nawasisitiza wana Simba, tunatakiwa twende kwenye maduka ya Sandaland tukanunue nini? Tukanunue jezi. Unaelewa? Tuje tuonekane viwanjani. Tena tukiwa tuonekane viwanjani tukiwa tumevaa nini? Uniform. Uniform zetu sisi ni jezi. Sio unavaa shati la kitenge unakuja mpirani. Ndio watu wa Simba tulivyo. Umeelewa? Kwa hiyo Simba kimataifa wala usiwe na wasiwasi nayo. Sisi hatukai tukafikiria jinsi gani tunaingia makundi. Sisi tunafikiria kutoka robo finali kwenda nusu. Ndicho tunachokifikiria. Na msimu huu tunaenda kucheza fainali, na tukishafika fainali ujue ngoma hiyo tunaenda kulibeba kombe lenyewe. Ndio Simba wa mwaka huu. Na makipa bora wote historia ya nchi wote wanatoka Simba. Ukimwona golikipa bora yuko Yanga ujue alipita Simba kwanza. Na kuanzia na nani? Na Batezi. Batezi katokea wapi? Ashanti Simba. Umeelewa? Ndio akawa Tanzania wani, ndio wao wakamchukua. Tunakuja Dida. Katokea wapi? Umeelewa? Kwa hiyo makipa bora wote, Mohamed Mwameja Simba, Patrick Mwangata Simba, Ramazani Makenzi Simba, wote hao ndio makipa bora. Kina Hamisi Makene, Kaseja Simba. Kwa hiyo sisi ndio chanzo cha kuzalisha makipa bora. Kina Idipazi wote Simba. Kwa hiyo sisi ndio sehemu ambayo makipa bora wanafanya nini? Wanapatikana.
Naona ticha hiki alichokifanya Manula inaweza kuwa message kwa Kamara.
Unajua, ngoja nikwambie, unapokuwa na kikosi bora, sawa? Kikosi bora cha wachezaji 30, alafu wote viwango vyao vinafanana. Hii inasababisha kuwabusti wachezaji wengine. Leo kwa mfano Mukwala sasa hivi kakaa Uganda kule, sawa, yuko timu ya taifa, anaangalia mechi, anamuona alichokifanya Ateba. Wewe unapofikiria Mukwala akirudi atarudi na kasi ya aina gani? Ndio maana unatakiwa uwe na nini, na mafuadi wawili au watatu, wote wanafanana wanalingana. Valentino nani Mashaka? Ina maana moja kwa moja anaangalia kaka zake wanachokifanya. Kwa hiyo na yeye ndio maana akipewa nafasi tu tayari anafanya nini? Anatupia. Umeelewa? Leo namwangalia Debora Fernandes ametoka, ameingia Okejepha. Okejepha naye anaongeza juhudi. Kwa hiyo wachezaji wana viwango vinavyofanana na ndio hii inapelekea tuwe na timu bora. Si umeelewa?
Kuelewa. Bana, wana Simba mlikuwa mnazungumza sana Ladack Chasambi, Ladack Chasambi hapati nafasi. Leo amepata nafasi, ameanza na ameonyesha. Unawaambia nini wana Simba ambao wamekuwa wakizungumza sana pindi ambapo hisia zao zinakuwa kama zinazidi sasa ile mpira nini inataka?
Injury ziko za aina tatu. Kuna secret injury. Secret injury ni injury ambazo zinapatikana mazoezini. Hizi mara nyingi huwa hazisemwi. Umeelewa eh? Huwa zinakuwa kimya. Ladack Chasambi alikuwa wapi? Alikuwa majeruhi, amesharudi, ameshaanza mazoezi na yule Ladack sasa tumemuona. Sasa wewe unapofikiria sasa hivi Barua yuko huko kambini anakaa ameangalia mechi, anamuona Chasambi anafanya kitu kama kile. Barua akirudi naye anakuwaje? Unaona sasa hii timu mwanangu itatutia yani sijui pressure ya furaha. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninaona kabisa Simba mchezaji yoyote, kila mchezaji atakayeingizwa bado atakupa kitu.